Karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ninashukuru sana kwanza kwa kutukaribisha na kutupokea mahali hapa kanisa la The New Hope Businde. Mungu awabariki sana. Tunajisikia vizuri sana kuwepo mahali hapa siku ya leo, mimi pamoja na familia yangu na zaidi sana pamoja na binti yetu ambaye yeye ni mara ya kwanza kabisa kuwepo mahali hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana jamani.
Amen.
Kwa furaha niliyo nayo ni kuombe tuongeze makofi mengine mengi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Baba Askofu, Mungu akubariki sana.
Amen. Karibu sana.
Mungu akubariki sana. Labda kabla sijaendelea sana, nijitambulishe majina yangu pamoja na familia yangu, halafu tuwashirikishe kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yetu.
Sawa.
Amina.
Amen.
Jina langu ninaitwa Nestori Amosi Nyama, ni missionary au wengine wanasema apostle. Amina. Hili jina apostle na missionary ni kitu kile kile, lakini tu watu wengi wakisikia neno apostle wanashtuka kulingana na matumizi au watu wanaolitumia jina hili la apostle. So unapozungumza apostle na missionary ni kitu kile kile, isipokuwa tu apostle ni imetokana na Kigiriki ambayo inasema ni apostolos, mtu aliyetumwa. Lakini ukisema missionary maana yake ni neno la Kilatini missionary, ni maana ile ile. So mimi ni missionary, tunafanya kazi ya Mungu, tunawafikia watu wasiofikiwa, tunaingia kwenye maeneo magumu. Niko pamoja na mke wangu hapa, ya nimpe microphone azungumze jina lake, halafu tuendelee kushirikishana kile Mungu amefanya. Amen.
Achia makofi kama huna wivu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Happiness Amos. Ninayo furaha kuwepo mahali hapa. Nawapenda. Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Amen.
Amen. Lakini kitu tunachokwenda kuzungumza ni kitu kikubwa ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yetu.
Amen.
Na kupitia kitu hiki ninaamini watu watatiwa moyo, wale ambao walikuwa wanahisi kukata tamaa wataona nguvu mpya na kuona kwamba kumbe Mungu anaweza kufanya mambo yasiyowezekana kwa wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yes, yes. Tumekuwa na uhitaji kwa muda mrefu sana. Mara tu baada ya kuingia kwenye ndoa, mimi pamoja na mke wangu, nafikiri baadaye nitamtambulisha mtoto wetu. Nitamtambulisha mtoto wetu hapo mbeleni kwa sababu yeye ni sehemu ya ushuhuda au ya matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yetu.
Amen.
So baada ya mimi na mke wangu kuoana, kuna mambo mengi ambayo tuliyapitia hapo nyuma.
Kama mwaka gani vile?
Ya tumeoana ilikuwa hata mwaka 2022. Yes.
2022.
Yes, mwaka huo ndio tulioana mimi na mke wangu. Na kama watu wengi wanavyofahamu kwamba baada ya watu kuoana huwa kinachotakiwa au matazamio ya watu wengi ni kuona matunda ya hiyo ndoa. Na moja kati ya matunda huwa ni kupata mtoto au watoto.
Amen.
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 So baada ya kuingia kwenye ndoa tumekutana na changamoto ya upatikanaji wa mtoto. Na niseme tu kwamba kuna mimba kama 6 ambazo ziliporomoka, na Mungu alitujalia kupata mtoto baada ya mimba zote hizo, mimba 5, na mtoto unayemuona hapa mbele yako siku ya leo, hii ni mimba ya 6, mtumishi wa Mungu.
Oh.
Hii ni mimba ya 6. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani Mungu ametenda jambo la ajabu kwenye maisha yetu.
Kwa hiyo namaanisha kila ujauzito ulioingia uliporomoka ama ulipotea.
Yes. Yes.
Oh.
Ni kweli kila mimba ilipoingia ilitoka. Nakumbuka baada tu ya sisi kuoana, ule mwezi wa kwanza Mungu naye alikuwa mwaminifu. Mke wangu aliconceive, alipata ujauzito. Lakini ule ujauzito uliharibika ni ndani kama ya mwezi mmoja au miezi miwili. Ule ujauzito ukawa umeharibika, na tukaona labda ni kwa sababu ya safari za hapa na pale, tukasema tujipe moyo tena, Mungu atatenda jambo jingine. Lakini tumeendelea hivyo, siku si nyingi tena mke wangu alipata ujauzito. Yeah, mke wangu alipata ujauzito mwingine, kwa hiyo haikuwa riziki.
Tukawa tumeendelea kupita sasa kwenye changamoto hiyo na maumivu makali ambayo watu wengi walituhurumia, na sisi wakati mwingine tulijihurumia na kujiuliza kwamba kwa nini haya yote yanatokea.
Huku tukiwa tunamtumikia Mungu, si ndio?
Yes.
Kwamba kwa nini haya na wakati sisi ni watumishi wa Mungu?
Yanatokea hayo na tunamtumikia Mungu. Changamoto ziliongezeka zaidi, Baba Askofu na washirika wenzangu. Changamoto ziliongezeka zaidi kwa sababu haikuishia tu kwenye hayo maumivu ya labda kupata mtoto, lakini tulikutana na upinzani wa giza kwa sababu tunaenda kufikia watu ambao hawamjui Yesu. Ni sawa na kuingia polini, unamfuata simba ambaye amekamata nyama yake mdomoni, unataka umnyang'anye ile nyama. Aisee, kazi sio rahisi. Kwa hiyo mambo yakawa magumu, vitimbwi vikaongezeka, na wakati mwingine hata wachawi walikuja kujaribu kufanya mambo yao, kujaribu kufanya ushirikina. Lakini wakati haya mambo ya kishirikina yanaendelea, Bishop, Mungu alikuwa mwaminifu sana.
Ndio. Sawa sawa.
Hakuna mshirikina au mchawi alikuja ndani ya nyumba yetu alafu sisi tukashindwa kujua au kumuona.
Amen.
Tulimuona kabisa.
Amen. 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 Amen.
Na kwa sababu ilikuwa ni kwenye ulimwengu wa roho, si rahisi kutoka asubuhi na kumfuata mtu moja kwa moja. Lakini sisi tulisimama kwenye maombi. Na nakumbuka hii, najumlisha tu vitu vyote kupitia hiki Mungu amefanya kwa mtoto wetu, lakini na haya mambo ambayo ni makubwa Mungu amefanya. Nakumbuka siku moja hata kuna ushirikina ulifanywa pale, mimi nikiwa sipo nyumbani. Mke wangu alitumiwa kombora. Nafikiri kuna watu wengine wanaweza wakawa wanaelewa, kuna kombora moja la kichawi huwa linapigwa, yani unasikia kizunguzungu, unajisikia umechoka, unaweza ukazimia au hata kuparalyze kama utafanya masiara au kama Mungu hata kutetea. Wakati naingia ndani, mke wangu ananiambia, mume wangu kuna kitu cha ajabu sana kimenitokea hapa. Namkuta yuko hoi. Nikamwambia usijali, nikamkamata, tukamuomba Mungu. Nimalizie kitu kimoja ambacho pia kilikuwa ni kitu naweza kusema ni hatari sana kwa familia yangu. Na katika haya mambo mengi yaliyokuwa yakitokea, kushambuliwa na ushirikina na nini, walikuwa wamelenga mke wangu sana. Maana yake mke wangu akikosa utulivu, mimi nakosa utulivu, hatuwezi kumtumikia Mungu kwa kutulia.
Sawa sawa.
Wakati mwingine sipo, ilikuwa yapata mida ya saa 12 hivi jioni. Kuna vitu vya ajabu vikatokea nyumbani. Mke wangu alianza kusikia baridi inamshika, na baadaye akasema moyoni mwake, ngoja nikalale, ngoja nikapumzike. Wakati alipoenda kupumzika pale pale ndani, alikuwa peke yake. Nyumba tunayokaa sisi ina geti na uzio, na tunaishi wawili tu, mimi na mke wangu. So akaingia ndani kulala. Wakati ameingia ndani kulala, akasikia vicheko vinachekwa ndani ya kile chumba alicholala. Kumbuka tuna geti nje ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba, ndani ya chumba alimo, na amefunga milango.
Yes. Bila shaka ndio. So anasikia vicheko, anasema, nani anacheka humu ndani? Niko peke yangu. Hebu ngoja nicheki mlango. Kucheki mlango, mlango umefungwa kabisa. Nakwambia ni mambo haya kama story, lakini ni mambo ambayo yametokea. So akacheki huku na kule, hakuna mtu. Akawa ameingiwa na hofu. Ikabidi arudi ndani sasa kwa ajili ya kulala, akajifunika na ile shuka. Unajua ukishakuwa na ile hofu hata kuomba wakati mwingine inakuwa changamoto tena. Akajifunika ile shuka, lakini baadaye akashuka akapiga magoti kitandani kwa namna ile ile ya hofu na kujaribu kujihami, kujitetea. Lakini muda si mrefu alikutana na wanaume watatu wamesimama ndani wakiwa wamevaa nguo nyeusi ndani ya nyumba.
Ndani ya chumba.
3 men.
Wakati ameanza kuomba, mlango umefungwa.
Yes. Mlango umefungwa. So anakutana na hawa watu, hofu inamshika zaidi na wanaanza kumshambulia. Kwa macho yake anaona, na ni kama sasa unaweza ukarelate na zile TV wanavyofanya, jinsi wanavyomshambulia. Wanamshambulia, na alishambuliwa makombola matatu. Haikuweza kumpata isipokuwa ile kombola moja ndio lililompiga na kumwacha hoi sana mke wangu. So before sijarudi, amekuwa akistruggle ndani, then akapata walau nguvu ya kutuma message kwangu.
Hatimaye ukarudi sasa. Okay.
Alituma message neno moja tu, mume wangu ninakufa. Nilikimbiza ile pikipiki niliyokuwa nayo kama vile kwa speed ya mwanga, wazungu wanasema
Kama vile umepaka Roho Mtakatifu, sio?
flying on the road.
Si ndio?
Yes.
Sawa sawa.
Nimefika pale ikabidi nimshike nimuulize shida nini. Before kueleza, yani inabidi kuomba tu sasa.
Okay.
Baadaye anarecover sasa na ananieleza jinsi ilivyokuwa. Lakini katika mambo yote hayo Mungu ametutetea. Watu wengi walisema ondokeni kule Zanzibar, hamwezi kukaa mkafanya huduma. Lakini niliwaambia neno moja, tutatoka Zanzibar wakati tumemaliza task yetu. Hatutatoka Zanzibar kwa sababu ya wachawi wala washirikina, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi na anatenda kazi pamoja na sisi.
Hey! Hey!
Muongeze Yesu makofi tena na vigelegele.
Hey!
Come on, glory to God.
Hatutatoka hapa duniani mpaka tumemaliza nini? Task.
Yes.
Mwambie mwenzako una task hapo. Unajua kazi ulionayo? Task ni kazi. Haleluya. Usitoke Zanzibar wala Kigoma wala Tanzania wala mahali popote. Yamaliza nini? Task. Mpe Yesu makofi. Wala kwenye chumba mkuama.
Tumekaa pale pale mpaka leo, tuko pale pale.
Ndio?
Na kitu kimoja tu, hata wale wamekuwa wakishughulika na hayo mambo, lakini binti yule alikuwa akihusika kwa sababu tunawafahamu katika ulimwengu wa roho, na sasa ikadhihirika nje.
Ndio, sawa sawa. Sawa sawa.
Siku moja mke wangu anatoka, sisi kiukweli tunaishi vizuri na watu, hata sijisifu kule. Watu wametuzoea, sema rafiki rafiki, hilo ndio jina. Ukifika kule mitaa yetu uliza tu kwa rafiki, utafika nyumbani. Si watu wazima, si watoto, kwa rafiki. So yule binti alikuwa amezoeana na mke wangu, anamuita rafiki, lakini siku hiyo ikawa tofauti. Walipokutana njiani, yule binti alikunja ndita, amechukia vibaya sana, haelezwi. Nikasema this is true, na wamekipata. Na mpaka leo ninakwambia tunayo amani kubwa sana mahali tulipo.
Yes, makofi, haleluya.
Sasa nimalize nizungumze kuhusu huyu mtoto unayemwona hapa mbele.
Makofi, haleluya. Sawa. Sawa sawa.
Nakumbuka ujauzito mmoja uliharibika, ilikuwa ni baada tu ya geti kugongwa pale mlangoni.
Yes.
Na kulingana na matukio yaliyotukia, mke wangu alikuwa ni mtu mwenye hofu sana. Huwezi amini, hata nikirudi tu nyumbani na pikipiki, akisikia tu pikipiki imeunguruma, anashtuka sana. So siku moja amegongewa tu mlango, na alipogongewa mlango mimba ikawa imeharibika hapo. Anarudi ndani anacheki damu inatoka, hakuna mimba tena. So baadaye tulipata daktari bingwa, Gaina wanaitwa, kwa ajili ya kufuatilia mke wangu kuona je shida ni nini, kwa sababu hospitali tunaenda hakuna tatizo, wakicheki kizazi kiko vizuri, mayai yanaproduciwa ya kutosha, yanazalishwa ya kutosha. So baada ya pale tukawa na yule mtu kwa kipindi kile, na sasa ilibidi nimruhusu arudi nyumbani baada ya kupata ule ujauzito. Daktari akatushauri na tukatumia dawa za kuprotect ile ujauzito. Kwa kweli tulitumia gharama nyingi nyingi kwa kipindi kile. Baada ya kwenda kule amekaa, lakini sijui nini kilitokea, tulijikuta tunahudumia ujauzito ambao umeshaharibika bila kujua.
Kwa gharama kubwa
Yes, kwa gharama kubwa.
umetoka alafu mnahudumia, maana yake haikujulikana.
Yani pale haikujulikana. Haikujulikana. So mara ya mwisho anaenda kliniki, ananipigia simu ananiambia leo naenda kliniki mume wangu, mimi naendelea vizuri. Na yeye alikuwa anaona matumaini, hata tumbo linaongezeka, anaamini tayari mtoto anakuwa vizuri. Na anafika hospitali, wanamcheki, wanamwambia hakuna ujauzito tena, ujauzito ulishaharibika siku nyingi. Na kwa sababu hiyo sasa inabidi kusafishwa. Nadhani mnaelewa hiyo shughuli jinsi ilivyokuwa pevu. Kwa hiyo akafanyiwa hizo huduma. Kumbuka hii ilikuwa ni mimba ya 5 sasa. Nazungumzia mimba ya 5. Ananieleza yaliyotokea. Anaongea kauli za uchungu na kusikitisha, anasema mume wangu nimeumia sana. Sio tu kuumia moyoni, lakini maumivu ya mwili pia. Kwa kweli nakumbuka usiku ule nilitoa machozi. Nikalia, nikasema what is this?
Very sorry.
Sikuwahi kulia kwa mimba zote zilizoharibika, lakini hii nilitoa machozi, nilishindwa kuvumilia.
Very sorry.
Nilishindwa kuvumilia.
Pole.
So hakuchukua muda, mke wangu akarudi nyumbani akiwa amepewa masharti kwamba sasa hautakiwi tena kuconceive mpaka 6 months, na ikiwezekana hata zaidi kulingana na historia yako.
Kulingana na historia.
Mimba 5 sio ndogo, sio kidogo. Kwa hiyo
Hatimaye ukafanya nini?
aliporudi nyumbani, lakini wakati huo process za maombi zilikuwa zikiendelea. Na niseme tu madhabahu hii ni moja kati ya madhabahu ambazo zimetoa majibu ya mtoto huyu. Nakumbuka like 2 years, kama sikosei, like 2 years ago tulikuwa hapa na yalifanyika maombi mazito sana mahali hapa na tuliondoka kweli. Ndio maana hata nilipokuwa kule nimekuwa na shauku pia ya kufika mahali hapa kwa ajili ya kusema ya kwamba Mungu ni Mungu anayejibu.
Amen.
Hallelujah.
Watu wa mahali hapa, watu mnaohudumiwa katika madhabahu hii, Mungu wa mahali hapa anajibu. Na wasikilizaji wanaotusikiliza, sikutii tu moyo kwa maneno yangu, lakini nataka nikwambie uhalisia kwamba yupo Mungu anayejibu katika madhabahu hii.
Amen.
Kama ambavyo amejibu na kutenda kwetu, hata wewe kama unapita kwa shida, Mungu anaweza kujibu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo alipokuja mke wangu amepewa masharti kama hayo, sasa tukawa tunaogopa, sasa tunatumia tahadhari kubwa sana, kwa sababu na mimi siku nyingi sana mke wangu hayupo na nimemiss.
Amen. Amen.
Nadhani utakuwa unanielewa. Utakuwa unanielewa. So katika ile tahadhari ambayo tunachukua, kumbe tukajikuta imekuwa tofauti. Akaconceive tena. Hebu sema tena.
Tena akaconceive tena.
Yeah. Ameconceive tena. Siku moja mimi napenda sana kutoka out na mke wangu. Sisi sio matajiri, lakini ni utamaduni wetu kwa ajili ya kufanya refreshment.
Amen.
Yes, ndio hivyo tunavyoishi kabisa. So siku hiyo tunajiandaa kwenda out. Wakati tuko tunasubiri kupanda hizi public bus, najisikia vibaya. Nikamcheki, akaniambia twende basi walau labda Jumamosi, ilikuwa Alhamisi nakumbuka. Nikamwambia sawa. Tukarudi nyumbani, lakini hatukwenda tena out kwa sababu hali ikaendelea kuwa mbaya. Mke wangu akaanza kuumwa, tukasema no, hii si kawaida, hebu tufanye vipimo. Kucheki ndio tukakuta ile mimba. Baada ya kukuta ile mimba, tukasema sawa, tumwachie Mungu sasa. Tumekaa, lakini kiukweli ilimtesa sana. Yaani haikuishia tu mateso ya kutoa mimba. Hii mimba ya huyu mtoto ambaye tunamuona leo ndio ninaizungumzia sasa. Ilimtesa sana huyu mwanamama. Sasa hivi ni kibonge. Kibonge. Yaani aliisha, unajua mpaka nikiwa namwangalia hivi nasema, this my wife who I married. Je, huyu ni mke wangu ambaye nilimuoa? Ndio niliyemuoa. Amekonda, yani anaenda hivi. Sasa ile mimba ikamsumbua sana. Na mimi nikasema hii mimba itakaa kweli kwa mateso haya? Ni kutapika mfululizo. Kwa hiyo unaweza ukakufuru Mungu wakati mwingine tena. Ilikuwa ni mateso. Nyumbani sitoki, nimekuwa mtu wa nyumbani kumwangalia huyu mwanamama. Najiuliza itakuwa vipi. Mara ya mwisho kabisa ikabidi sasa asafiri, lakini tunaogopa hasa akisafiri mateso haya, atasafiri vipi kwenye boti? Atasafiri vipi kwenye basi mpaka afike huko Tanga anakokwenda? Lakini tukajipa imani, tukasema wacha aende. Huyu mwanamama akaenda kule. Yani ni kazi jamani, kazi kweli kweli. Siwezi kuelezea sana ukanielewa. Unajua mtu aliyeona na anayesimuliwa ni ngumu kuelewa. Lakini ugumu najua jinsi, yani ni kama nyumbani kuna kamsiba fulani, hakuna msiba. Lakini hiyo mimba sasa inakuwa kama kamsiba fulani kwa mateso anayoyapata huyu mama. Usiku hakuna kulala, analia, yani mnaomba, mnaomba. Okay. Amekuwa kule, ameendelea na hiyo hali. Siku za kujifungua zimefika. Cut the story short.
So.
Siku za kujifungua zimefika na sasa anakwenda hospitali, lakini wanavyomcheki wanaona ni kama njia zimebroke. Yani hairuhusu yeye kupata kuzaa kawaida. Afanyiwe operation sasa, ndio mawazo yanayozungumzwa huku na kule, operation, operation. Operation vipi? Madaktari wanamcheki wanasema bado. Sasa mwisho wa siku amewekwa sehemu ya kukaa na daktari, nafikiri alikuwa ni daktari yuko pembeni pale ana chat kwa simu, na huyu mama yuko amewekwa sehemu hiyo ya kusubiri. So wakati amekaa pale kwa namna ambayo hakuna mtu anayeelewa, akashauti, anamwambia daktari, mtoto anatoka. Daktari anaona ni kama kitendawili hiki, anamwambia hebu tulia bana, daktari, mtoto anatoka, hebu muongezee jamani makofi Yesu na vigelegele. Yaani ninajisikia furaha kuzungumza jambo hili kwa sababu Mungu ameshafanya mambo ya ajabu. Mungu ametoa kwetu, Mungu ametupa mtoto. Sawa eh?
Amen.
Sasa wakati yuko pale mtoto anatoka, daktari anaenda, haamini ni kweli mtoto anatoka.
Mwenyewe.
Mtoto anatoka mwenyewe na mama anajifungua salama kutoka kwenye yale mateso mazito.
Sha. Hallelujah. Oh glory.
Mama anajifungua mtoto wa kike na hakuchukua nusu saa, amejifungua tu pale pale. Anapiga simu kwa mume wake, ilikuwa yapata saa 6 usiku. Saa 6 usiku anasema, baby, nimejifungua mtoto wa kike.
Akakuita tena na wewe baby tena.
Baby, yeah.
Nimejifungua mtoto wa kike mzuri sana. Come on, glory to God. Nikasema kwanza naona
Mama na mtoto alafu akamwita tena baby.
yes, mimi ni baby wake wa kwanza ujue. So anasema nimepata mtoto baby. I didn't believe. Nikamwambia hebu naomba nikupigie video call kwanza hapo nione mambo yalivyo. Nikakutana na mtoto mzungu bwana. Mtoto cheupe.
Pige.
Anaitwa Bethany.
Amen.
Bethany hili ni jina asili yake.
Naomba Mama Askofu uje tumweke wakfu sasa.
Asili ya jina hili ni Kiebrania, Waibrania, yes.
Ndio. Kiebrania.
Na Bethany ni jina linalotokana na jina la sehemu kama tunavyoweza kusema Businde.
Okay.
Bethania.
Sawa sawa.
Kwa nini sasa kwa nini yaitwa Bethany? Bethany ni sehemu ya tini. Sehemu ya tini. So tunapotafsiri tini kibiblia imebeba maana kubwa na maana nyingi sana. Na moja kati ya maana ilizobeba ni amani, mafanikio na mtu anayemcha Mungu. So tumempa jina hilo mtoto wetu Bethany.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Baada ya ujauzito zipatazo 5 kutoka kuharibika kwa sababu ya nguvu na hila za adui, hatimaye wanampata Bethany. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hatimaye wanampata Bethany. Namkumbuka ni story alikuwa akinipigia simu akiwa kule, sometimes analia ananiambia imetokea tena. Naambia hapana, hebu tuombe tena. Haleluya. Tukasimama tukapiga maombi. Haleluya. Hii story kwamba kuna mtu ametokea kwenye chumba alinishirikisha. Hii sijui kuna watu wametokea watatu alinishirikisha. Nikamwambia hebu tuendelee kuomba. Nikamwambia usihame, koma hivyo hivyo. Hapo ulipo kuna kusudi la Mungu na Mungu atatenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwamba wamekuwa majasiri na walikuwa kwa uaminifu na akasimama na Bwana na Mungu akawaonyesha matendo makubwa. Haleluya. Baadaye nikamwambia sasa kama hiyo imetokea, mimba ya mwisho aliponishirikisha, maana za mwanzo mwanzo hakuwa ananiambia. Baadaye alipoanza kunishirikisha nikamwambia njoo Kigoma, panda uje Kigoma na mke wako. Alikuja yeye na mke wake wakiwa wawili, tukapiga maombi hapa siku ya Jumapili. Nikamwambia this time round Mungu akiachia muujiza hakuna mimba itakayofanyaje, itakayotoka. Nashukuru Mungu kumuona Bethany. Haleluya. Ninashukuru Mungu kumuona Bethany. Nashukuru Mungu kuona kwamba Mungu anaweza kutenda maajabu. Wewe mwamini unayekata tamaa, yupo Mungu anayejibu. Bwana asifiwe sana. Huyu ndugu wamepita mitihani mingi. Mingine anaweza akawa amesahau. Wakati wamefunga ndoa, mtu mmoja miongoni mwa waliowaletea zawadi akamletea zawadi ya nguo ya ndani. Na that was the source of all of this ambao waliendelea kwa experience huko wakiwa mwanzoni. Akanishirikisha nikamwambia burn it. Choma. Sikiliza. Ingawa tumezungukwa na madui, lakini Mungu anatupenda. Ingawa kuna watu wanajifanya ni marafiki, lakini ni lazima tuwe na tahadhari.